بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Mausua Ahkamil Janaiz, ukurasa tuliokuwa nao leo katika mlango ule ule ala firashi almauti, ukurasa wa 82, suala la juu kabisa, anasema hal yajuzu an yukhbira almaridhu uwadahu bita'bihi, je, inajuzu kwa mgonjwa kumpa taarifa yule ambaye amemfanyia ziara au wale waliomfanyia ziara kwa tabu anayoipata, kwa maumivu anayopata, inajuzu kuwaeleza? Shekhe anajibu anasema, naam, yajuzu dhalika, inajuzu mgonjwa kumweleza yule aliyemfanyia ziara kwamba anaumwa, anaumia sana, inajuzu maneno ya kumwambia. Idha lam yakun ala sabili shakwa, iwapo huyo mgonjwa anamwambia huyo aliyemfanyia ziara si kwa maana ya kulalamika na kuona kama ameonewa, la, ama tu kutoa taarifa kinachokusibu na kinachokuumiza si vibaya, inajuzu kumwambia yule aliyekufanya ziara kwa faida nyingi tu kubwa, dua na hisia za kweli kwa aliyekufanya ziara, akijua hali uliyokuwa nayo, lakini pengine anaweza kuwa ni ana experience ya kile ambacho unamueleza, akaweza kukusaidia yeye kutokana na ujuzi wake na ambavyo anavyofahamu, au hata kutafutia watu ambao wanajua hilo swala. Basi si vibaya kumweleza mtu au aliyekufanya ziara tatizo linalokusumbua au hali uliyokuwa nayo, si vibaya iwapo tu unamwambia si kwa mazingira ya kushitaki na kulalamika. Kama unashitaki, unamshtakia wale kwa maradhi, kesi nyingine. Anasema ushahidi wa hilo, an Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema Abdullah ibn Mas'ud, dakhaltu ala an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa huwa yu'aku, niliingia kwa mjumbe wa Allah rehma na amani zimshuhudi yake, hali ya kuwa yeye mtu salama akiwa anapata tabu sana kwa maumivu. Yu'aku, akiwa anapata tabu kwa maumivu. Famasastuhu, nikamgusa. Fakultu, nikasema, innaka latu'aku wa'kan shadidan, Hivyo wewe unaumia maumivu yaliokuwa makali sana. Qala ajal, akasema naam. Ajal bimaana naam, akasema ndiyo bwana. Inni uaku kama yuaku rajulan minkum, mimi naumia mithili ya maumivu ya wawili miongoni mwenu nyinyi, watu wawili, mimi ni mmoja peke yangu. Inni uaku kama yuaku rajulan minkum, mimi naumia napata maumivu katika maradhi kama ambavyo watu wawili katika nyinyi wanaumia. Kwa hiyo watu wawili, mimi peke yangu. Maneno hayo anamueleza Abdullah bin Mas'udi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ushahidi mahalu shahidi kwamba Mtume sallama anamueleza Abdullah bin Mas'udi kile ambacho anaumia, matabu anaipata anamueleza. Kwa hiyo si vibaya kumpa mtu taarifa kwa kile ambacho wewe kinakuuma au kinakuumiza pasina kushitaki au kulalamika juu ya hicho ambacho unacho. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu, kutoka Sa'd ibn Abi Waqqas Allah mwiradhi, qala, anasema Sa'di, jaani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauduni, alinijia mimi mjumbe wa Allah, rehma na amani zimshukie yake, yauduni, akinikagua, akinifanyia ziara, kunikagua kwa hali niliyokuwa nayo, min waja'in, kutokana na maumivu, ishtadda bi, ambayo yalizidi kwangu mimi. Min waja'in ishtadda bi, kutokana na maumivu ambayo yalikuwa yamekithiri sana kwangu mimi, akaja kunifanyia ziara. Faqultu, nikasema, balagha bi ma tara, imenifikia mimi kama unavyoona hivi, hali kama hii, naumia sana. Wa ana dhu malin, na mimi ni mtu mwenye mali, wala yarithuni illa ibnati, hakuna mrithi isipokuwa binti yangu tu. Hadithi ni ndefu, lakini mahalu shahid kwamba huyo Saad ibn Abi Waqas yeye alipofanyiwa ziara na Mtume Muhammad sallama, akamueleza hali yake aliyokuwa nayo namna ilivyo, anaambia ya Rasulullah, balagha bi ma tara, mimi nimefikiwa na hali ngumu na mbaya sana maumivu kama unavyoniona hivi nilivyo, lakini mimi ni mwenye mali na hakuna wa kunirithi isipokuwa ni binti yangu mwanamke mmoja tu basi. Kwa hiyo kama ingelikuwa haijuzu na anayeambiwa ni sahibu sheria ambaye ameletwa kutueleza sisi, basi pale pale ngambia pana maneno yasiyazungumze. Kitendo cha kutoka kuzungumza, basi amebakia na vile vile taarifa, basi kwamba inajuzu kutoa taarifa kumpa mtu mwingine kwa hali ambayo imekufika au ulikuwa nayo. Lakini pia akiendelea kutoa ushahidi kwa hadithi nyingine anasema, wa anil Qasim ibn Muhammad qala qult qalat Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amesema Bi Aisha Allah mwiradhi, wa ra'sahu wa ra'sahu, ni munada kwa kuonesha wajai, maumivu makali yaliyomfikia. Maumivu yaliyojaa kichwa changu mie, wa ra'sahu, kichwa changu kinaniuma jamani. Anasema neno hayo, faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bal ana wa ra'sahu, bal si wewe tu, na mimi pia kichwa changu kinaniuma sana. Kwa hiyo Bi Aisha amemweleza Mtume salama hali aliyokuwa nayo ya maumivu ya kichwa, pia na mtu naye akajibu naye pia anamweleza Bi Aisha hali ngumu ya maumivu ya kichwa alikuwa na yeye, akimweleza Bi Aisha. Hadithi ni muttafaqun alayhi, na hiyo juu pia ilikuwa ni muttafaqun alayhi. Zote hadithi hizo ni muttafaqun alayhi. Qala al-Hafidh an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, anasema al-Hafidh an-Nawawi, al-Hafidh Ibn Hajar, Al-Hafidh Ibn Kathir, Al-Hafidh An-Nawawi. Anasema Al-Hafidh An-Nawawi rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Riyadhus Salihina, kwenye kitabu chake alichokiita Riyadhus Salihina, bustani ya wema. Riyadhus Salihina, Riyadh, bustani ya wema. Idha marartum na riyadhul janna farta'u, mkipita kwenye bustani za peponi basi chumeni. Riyadh, bustani ni yenye matunda ya peponi, chumeni.
Kwa kweli katika vitabu ambavyo Waislamu kama watajikita kuvisoma na wakafahamu, vinaweza vikaleta mabadiliko makubwa katika nafsi na jamii. Miongoni mwapo ni kitabu cha Riyadhus Salihin, namna alivyokipanga Sheikh, alivyokiandaa na alivyokitengeneza. Na ndio maana kila aliyefuata kwa ajili ya tarjama na tafsiri na ziadati, basi anachokizungumza da, anawaambia kuna mmoja ameita Nuzhatu lilmuttaqin, matembezi ya wacha Mungu. Wacha Mungu wanapita huko. Wengine Bahjatun Nadhirina, furaha ya wenye kutazama, sherehe hiyo, kitabu hicho hicho. Wengine Dalilul Falihina, dalili ya watu wenye mafanikio. Yani kuna tafsiri mbalimbali na majina mbalimbali ya kitabu hicho watu wamesherehesha Riyadhu Salihina kwa lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiswahili na lugha nyinginezo za kigeni ikiwemo Kiingereza. Umetafsiri sana kitabu hichi. Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a anasema na kitabu chake hicho, fima yataalaku bil marid, katika yale ambayo yanahusiana na huyu mgonjwa, annahu, ya kwamba yajuzu, inajuzu kwa mgonjwa, an yukhbira amma fihi min almaradhi, aeleze yale aliyokuwa naye miongoni mwa maradhi, wa shiddati, na hali ngumu aliyokuwa naye maradhi hayo, bisharti, kwa sharti, an yakuna dhalika ikhbaran la shakwa, hiyo iwe ni taarifa tu, sio masikitiko au malalamiko anashtaki pahala. Ai annahu yaksud bihadha alikhbar, yeye anakusudia tu kwa hili kutoa taarifa, walaysa tishakwa, si kwamba anasema kwa sababu ya kushitaki, kulalamika, watasakhut, na kutokuridhika, kwa maana ya kuchukia, min qadari llahi wa qadaihi, kutokana na qadari yake Allah na maamuzi yake ambayo yeye ameyafanya. Sio kwamba anafanya kwa sababu tu ya masikitiko na kuchukia kutokana na kadari na maamuzi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hafanyi kwa malengo hayo, yeye just anatoa taarifa ijulikane kwamba kuna hali hii, jueni hivyo. Thumma istadalla bihadith Ibn Mas'ud, kisha akatoa hoja kwa hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud ambayo marra bina anifa, tumezungumza muda si mrefu, wa hadith Sa'd ibn Abi Waqas, na hadithi ya Sa'd ibn Abi Waqas, wa hadith Aisha radhiyallahu ta'ala anhu, na hadithi ya Abi Aisha, kulluha ahadithun, zote hizo ni hadithi tadulu ala annahu la ba'sa an yukhbira ar-rajulu al-maridha, si vibaya mtu kumweleza mgonjwa. La ba'sa an yukhbira ar-rajulu al-maridha bi annahu marid, la ba'sa an yukhbira ar-rajulu al-maridhu bi annahu marid, si vibaya mtu aliyekuwa mgonjwa kutoa taarifa kwamba yeye ni mgonjwa, au shadidul waj'i, au yeye mwenyewe ana maumivu makali, bi annahu maridhun au shadidul waj'i, au yeye ana maumivu makali sana kwa hali alikuwa nayo, au ma ashbaha dhalika, au mfano wa hayo, si vibaya kutoa taarifa hiyo. Fa hadith Ibn Mas'udi radhiyallahu ta'ala anhu yadhkur, yeye anasema, anataja annahu, kwamba yeye dakhala ala nabii, aliingia kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa huwa yu'aku ay fi shidda, ana hali ngumu ya maumivu. Famada yadahu, akanyosha mkono wake, faqala lahu, akasema kumwambia yeye, innaka latu'aku ya Rasulullah, hivyo wewe unapata tabu ya mjumbe wa Allah. Qala ajala, akasema ndiyo, innani la u'aku kama yu'aku rajulan minkum, mimi napata tabu ya maumivu kama ambavyo napata tabu watu wawili miongoni mwa nyinyi. Ay yashtaddu yushaddid alayhi fil marad, kwake yeye maradhi yanakuwa zaidi. Yushaddidu alayhi almarad, kwake yeye yanakuwa maradhi makali zaidi. Wadhalika min ajli an yanala a'la darajati as-sabri sallallahu alayhi wasallama, na yanafanywa hayo ili kupata daraja kubwa ya subira. Daraja kubwa aipate, daraja kubwa huipati kama hujatikiswa, mtikisiko ulikuwa mkubwa.
Ili upate daraja kubwa, basi upate msiba au mtihani mkubwa unaolingana na daraja hiyo kubwa. Inna idhama aljaza min idhami albala, malipo makubwa na mitihani mikubwa, lazima vitu hivi viende sambamba. Kwa hivyo yeye kwa kuwa daraja yake ni kubwa na malipo ni makubwa, basi kadhalika hata ule mtihani kwake unakuwa tofauti na mtu mwingine wa kawaida. Fa inna anwaa sabri, kwani hakika aina za subira, thabitatun fi haqqihi, zimethibiti kwa haki yake, ala wajhi ala, katika namna ya kiwango cha juu kabisa. Faqad sabara ala amri llahi, amesubiri juu ya maagizo ya Allah. Wa sabara an maasi llahi, na akasubiri kutokumwasi Allah tabaraka wa taala. Wa sabara ala aqdari llahi almu'lima, akasubiri juu ya kadari za Allah ambazo zenye kutia uchungu na maumivu makali sana. Sallallahu alaihi wasallam. Sabara ala amri llahi, amesubiri juu ya maagizo na amri ya Allah. Hina balagha risalata rabbihi, alipofikisha ujumbe utokao kwa Mola wake. Maa shiddati lidhai lahu, pamoja na shida au pamoja na maudhi makubwa lahu, kwake yeye aliyofanyiwa. Hatta kana yuudha fi wasati albaiti alharami, mpaka akawa anafanyiwa maudhi katikati ya nyumba tukufu ya Allah. Wa huwa sabirun muhtasib, hali kwa akiwa nasubiri na hali ya kuwa nataraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta inau kharaja ila ahli Taif, mpaka yeye akatoka kwenda kwa watu wa Taif, nje kidogo ya eneo la Maka. Taif amekwenda. Nini kilichomkuta huko? Pale ameudhiwa, amenyanyaswa, mbali na maneno yalikuwa akisemwa yaliyomuumiza, yalimpa shida, lakini mbali na maneno hayo bado amefanywa manyanyaso makubwa ya kuudhiwa, kutiwa miba akiwa na sujudu na mfano kama huo, akiwa ndani ya haram. Lakini bado kana kwamba haitoshi, akaona nitoke nje kidogo, niende kijiji sehemu nyingine ya Taif huko kwa baadhi ya makabila huko, nikaongea nao, huenda nikapata nguvu tukarudi hapa. Amekwenda kule, alikuta huko ni makubwa zaidi kuliko pale Maka. Amefanyiwa dharau, istihzai, kejeli, lakini mbaya zaidi amesalitishiwa vitoto vya vigori mitaani vimzomee na kumpiga mawe, na akapigwa mawe kweli kweli. Amezuiliwa na zaidi pale mawe yasimkute, lakini wapi, mawe yalimkuta akamjeruhi na akarudi anamwaga damu, kapata maumivu hayo. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sunna kwa manabii, lakini pia ni sunna kwa watu wema. Kama kweli hasa utafanya kazi katika mazingira magumu, si lazima upigwe mawe. Naomba eleweke hilo. Si lazima upigwe mawe kama upigwe mawe mtu, lakini utajaribiwa mithili ya mitihani kama hiyo, utapata wakati mgumu sana. Na Muislamu wallahi, nakwambia ukweli, naomba ulielewe hili, kwa mujibu wa Qur'an na Sunna, hutofikia daraja hasa kuwa kiongozi, kusimamia majukumu ya watu, kama Allah hajakutaini. Kwa sababu jamii unaisimamia yahitaji subira ya hali ya juu, uwe nayo, uwe na yakini, tawakkuli ya kweli. Lazima Mola wako akujenge katika mazingira hayo. Historia iko wazi. Tumwangalieni Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Ameota ndoto, anamweleza baba yake mzee Yakubu, baba, mimi nimeota, ya abat inni raaitu ahada ashara kaukaba washamsa walqamara raaitum li sajidin, babangu nimeona sayari 12, pia nikaona jua na mwezi, vyote hivyo vikinipa heshima mimi. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, e mwanangu, ndoto hiyo usiwasimulie hawa ndugu zako. Fayakidu laka kaida, hawa isije kwa sababu ya wewe kukufanyia njama na vitimbi kwa hii neema ambayo inaonekana kwako ipo, soon itapatikana kwako, usiwaeleze.
Akuwaeleza kwa mujibu wa nasaha za babake, lakini zile isharati tu aliziona kwa kiumbe Yusufu, namna alivyokuwa naye karibu baba yake, kaona da sasa wao hofu yao kwamba neema hii ya mzee Yakubu ataipata Yusuf, atupata isia tupati. Kwa hivyo sasa wakaanza husuda. Inna likulli ni'matin mahsuda, neema itahusuliwa tu. Viumbe tu wapo ambao hawapendi mafanikio, hawapendi kushindwa, hawapendi kwamba mimi nisipate, wapo. Kwa hivyo husda pamoja na yote zikaanza kwake. Ni mitihani, Mola anamuinua daraja. Ataweza kustahimili? Ataweza kusubiri? Kafanyiwa ya kufanyiwa mazito jamani. Hivyo ayu bala'in hadha, achukuliwe kiumbe, wamchukue kwa hadaa kwa baba yao, wafike pahala bila huruma na bila kumpa msaada wowote, halafu wamrembee ndani ya kisima katika usiku mkubwa, angeumwa afe amalizike. Halafu wao wanarudi nyumbani, mwenzio wamemtupa kisimani. Lengo na madhumuni kwamba ile kumuua kwa kumuona hivi na mapanga au mawe, kisu, damu nzito ndugu yetu huyu, kwa hiyo tumtupe humu afe, sisi tusimuone, lakini apotee. Yamemkuta Nabii Yusuf. Si tu kwamba ni vitu vinajitokea basi tu, la, kuna kitu ndani yake. Nasema haya Muislamu, yasije kwa kuwa kawa mitihani na kutokezea, alafu kaona unaonewa peke yako ukafeli. Kuwa makini Muislamu, elewa Mola anakupenda, anakuinua na kusogeza. Kuwa mstahimilivu. Soma taarifa hizi uzielewe, zikupe ujasiri na nguvu. Liwazo kwako wewe. Katiwa ndani ya kisima, amekaa humo, subhanallah. Kauli yake ya mwanzo anaingia humo, anaongea na Mola wake, ananong'ona na Mola wake mtukufu. Allah anamueleza maneno ambayo yanampa hamasa kubwa na ujasiri akiwa ndani ya kisima. Allah analeta watu wanaenda katika eneo lile, anatolewa ndani ya kisima. Wale wanahisi kwamba imeshapata mzigo, biashara hii, kwa furaha kubwa wakaienzi kweli kweli, haraka haraka wanaondoka nayo mbio mbio, kwa sababu kinyume chake ingetokezea na wale wakaja wakaona ingekuwa mengine, tuachie ndugu yetu waendelee kumtesa, lakini wao wakaondoka nao mbio. Wakasema bidhaa hii bwana, wa asarru bidhaa, wakaificha ile. Hapo bwana, twende mbio, tujue huyu mtu imekuwaje. Wao wakaenda mpaka Misri, kwenda kule wanahisi wanamuuza, kumbe wanazidi kumpa daraja la Yusuf. Kaingia katika nyumba, kapambana na mitihani mingine mikubwa zaidi. Hii ni mkubwa kwa sababu kufeli kwake ni kosa radhi za Allah tabaraka wa taala, lakini bado stili kafanikiwa, bado kafanikiwa. Allah anampima, hamwachi. Amesogea kwa mheshimiwa, akasogezwa kwa nafasi ambayo Allah amempa, ameanza kuonekana mzuri, anajua mambo mengi sana, anatoa maelekezo, atamfanikiwa, akapendwa, akapendeza. Pamoja na yote aliyomtokezea, lakini akapendwa, akapendeza, akasogezwa kwa mheshimiwa. Mwisho wa siku anapewa nafasi ya juu kabisa katika uendeshaji wa serikali ya Misri wakati huu. Akiwa katika maeneo hayo, ndugu zake wanakuja huko wakiwa na shida kubwa ya njaa imewakabili, wanakwenda pale, anawaeleza kwa masharti kwamba chakula utapewa, lakini kwa sababu kadha wa kadha, huku na huku. Hafu wao wanakurupuka na wanasema, kama kijana huyu kaiba, in yasriq faqad saraka akhun lahu min qablu, kama ameiba basi kakake ashawahi kuiba hapo awali. Huyu anaiga tu kakake, kakake mwizi kaiba na yeye anaiga tu. Maneno hayo wanayemwambia ndio huyo huyo Yusuf, na wao ndio wanasema pale, lakini hawajui kama ndio Yusuf masihi ya Mungu. Lakini tayari Allah anamuonesha, je, Yusuf una uwezo wa kustahimili? Unaweza au vipi? Anathibitishwa Nabii Yusuf. Nabii Yusuf lile jambo lile akalifanya siri, kwa maana hakuwadhihirishia. Fa asara Yusuf fi nafsihi, Yusufu akalificha kwenye nafsi yake, walam yubdi lahum, hakulidhihirisha. Lipi? Kauli ya kwamba nyi waongo wazushi, mnasema uongo, mimi ndio Yusuf, wapi niliiba? La, ili muuma kweli kweli, Lakini subira ya hali ya juu yenye target ilikuwa ni kubwa kwake, anajua wapi anaelekea. Allah akashamuonesha. Kwa hiyo akawa na ujasiri wa kusubiri. Yakini Waislamu, kama yakini ndogo si rahisi kusubiri. Sisi leo Waislamu, wakati mwingine Allah anakutaini tu, wewe tujielewi. Anakuja mtu anasema neno na wewe unakurupuka maneno mabaya kuliko yale na matusi mabaya juu yake. Nabii Yusufu huyu hapa, huyu amefanya jambo baya kweli kweli, kaambiwa mwizi na wala si mwizi, na yeye ni jasiri kwamba ni kiongozi, ana mamlaka pale, anaweza kufanya lolote. Lakini asabru inda almaqdira, kusubiri wakati una uwezo wa kufanya lolote lile, lakini ukasubiri, malipo yake ni makubwa sana kweli kweli. Lakini Yusuf yeye ametoa kauli nzuri kwao, lakini ndani yake akaonesha ishara kwamba nyinyi si watu wazuri, bal antum sharrun makana, nyinyi ni viumbe waovu, si watu wazuri. Lakini ya kudhihirisha kwamba ndio mimi fulani. Na mwisho wa siku akafanikisha lile zoezi kubwa ambalo lilikusudiwa kwamba watu wote waje pale Misri pamoja na kijana Binyamini aje pale, wote wakaingia pale. Sasa ndugu zangu watukufu wa Islamu, mwisho kabisa Allah tabaraka wa taala anaonesha msingi wa mafanikio kufikia pale unapotaka wewe. Huwezi kufika, lazima Allah kutaini. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinina, hakika si vinginevyo yule mwenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Taqwa, taqwa, tafsiri ya taqwa, mwangalie Nabii Yusuf alikuwaje? Anamwogopa Allah, hiya alkhawfu min aljalili, akiwa yeye na Bi Zulekha wawili tu, hakuna mwingine, na ushawishi mkubwa, nyumba ime kila kitu, kafungiwa, anataka kufanya lolote lile na kakataa, na alisiwe, na kwa sababu bibi atamficha siri, kwa sababu yeye ndo anayetaka, lakini yeye anayehofu kwa Allah tu hakuweza kufanya, na Allah akamsaidia, hakufanya kwa ujasiri mkubwa. Nini? Hiya alkhawfu min aljalili. Cha Mungu huo. Amekuwa na ridhaa kwa Allah kwa namna Allah alivyomweka. Tamaa haikumchukua yeye afanye mambo ambayo sio sahihi. Bibi yuko tayari kumuhonga kwa gharama yote, lakini jambo lake liwe bwana akaridhika. Aridha bil qalil, kuridhia kile ambacho Allah amekupa, lakini tu usitoke katika ile daira ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuna ucha Mungu kama huu. Ucha Mungu sisi ni upi? Wakwenda kutafuta mahirizi tukatengeneza katika maduka yetu na milango yetu majumbani mwetu. Ucha Mungu ni upi? Kuchukua mahirizi tukatia katika viuno vyetu na mashingoni mwetu? Pana. Alkhawfu min aljalil waridha bilqalil walamal bitanzili, anafanya mambo kwa maelekezo ya sheria kama anavyotaka Mola wake, si kwa matakwa ya nafsi yake. Hili ndio swala muhimu kweli kweli. Innahu man yataqi, tunapata jawabu maisha ya Nabii Yusuf alikuwaje? Wa yasbir, na kusubiri. Asabru ala amri llahi bi ta'atihi, anasubiri kwa amri Allah kwa kumtii. Asabru ala tarki almaasi, anasubiri kuacha maasi. Asabru ala aqdari llahi subhanahu wa ta'ala, anasubiri juu ya makadari ya Allah, namna Allah alivyomweka. Angalia walivyomfanyia ndugu zake, yaliyomkuta kule, yote haya amestahimili Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam. Fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuslimin, Allah hapotezi ujira watu wenye kufanya mema, hapotezi. Yusuf kafikia azma kubwa, kasilimisha watu, kachukua utawala katika nchi ya Misri, kaongoza. Nini alikuwaje, kafikia wapi? Hawezi kupata nafasi ila lazima uwe na subira. Wa idh qala Ibrahimu wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnas imama qala min dhurriyyati qala la yanalu ahdi dhalimina. Nabii Ibrahim huyo hapo huyo, Allah amemtaini mitihani mikubwa sana, mitihani mikubwa Uislamu katika maeneo mbalimbali ya kidawa, kafanywa dhihaka, dharau, maneno makali, vitisho. Mwisho wa siku sasa Ibrahimu katengenezewa moto aunguzwe, achomwe.
Anatiwa kwenye moto, kauli yake ni hasbi Allah wa ni'mal wakil. Allah tabaraka wa taala akamthibitisha kwa watu kwamba Ibrahimu ni mcha Mungu wa kweli, anamcha Allah peke yake, hakuna mwingine. Ibrahimu hakuwa Myahudi, hakuwa Mnaswara, hakuwa mshirikina. Kama wengine baadaye walikuja wakajinasibu kwa nafasi yake, akasema huyu alikuwa ni Myahudi, wengine alikuwa Mnaswara, wengine hakuwa Myahudi wala Mnaswara, alikuwa katika sisi, yani washirikina. Allah akasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan wala nasrania wa ma kana minal mushrikina. Hakuwa Myahudi wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Huko wote alikuwa hayupo. Alikuwa nani? Hanifa muslima, ni mtiifu kwa Mola wake, tena alinyenyekea, hana shirki hata kidogo. Hayo ndio maisha yake yeye. Kwa hiyo ndani ya moto anamtaja Mola mtukufu, akitiwa mule anaingia mule, hasbi Allah wa ni'mal wakil, yakini yake kubwa kwa Mola wake. Allah anasema kuambia moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto, wewe ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, kuwa baridi na amani kwa Ibrahim. Ibrahim hakuungua na moto, unawaka vibaya mno, umekusanya kuni zote za mji ule, moto hatari, katengenezewa manjaniki, karembewa kwenye moto, maanake wenyewe kwenda pale si rahisi. Kwa hiyo amemrembea aingie mule aungue. Wapi ya kuungua moto umemalizika, kijana anatoka yuko mzima kabisa. Haikuishia hapo. Ibrahimu Allah anamtaini kumpa mwanawe wa pekee Ismail, anamwambia mchinje mwanao, anamchukua kwenda kumchinja bila hofu ya aina yote mwanao. Mtihani mzito sana hiyo, lakini Ibrahimu kasubiri na kafanikiwa. Huwezi kuyafikia hayo kama una daraja ya uchamungu na yakini ya kweli. Waja'alna minhum a'imma yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Yani ndugu yangu katika imani, hayo yote hayo hatufikii ila tufikie kiwango cha yakini. Huwezi kuwa na subira kama una yakini. Alyaqinu wa sabru bihima tunalu arifata fi din au alimamatu fi din, cheo kwa ajili ya Allah, mamlaka, uongozi, alyaqinu wa sabr. Kwa kila mmoja anatahiniwa kwa mujibu vile alivyo. Kwa ukiona wewe mitihani imekuandama sana, basi usikufuru, endelea kumwomba Allah, jisogeze zaidi kwa Allah, wewe lia kwa Allah zaidi. Allah anapenda bwana sana mja wake anapomuomba yeye mara kwa mara. Sauti nzuri yenye maombi kwake anaipenda. Ndio maana wakati mwingi jambo la kheri atakucheleweshea, jambo la shari ukiliomba ucheleweshee, kwa sababu hapendi kusikia maneno hayo. Jambo la shari ukiomba halina muda. Taka kuua mimi kwa mtu kwa risasi utaua. Taka hivi ghafla moja umepata. Allah hataki maneno yako kuyasikia, lakini jambo la kheri anataka kila wakati maneno yako yaseme. Unaweza kusema kwamba sana mwana sipewi, hapana, endelea. Hiyo ndo sunna ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Muislamu, kila mtihani kukuelekea, kuwa mstahamilivu, acha tamaa, muombe sana Allah tabaraka wa taala, kuwa na msimamo, ikujenge zaidi kwenye yakini, ujue kwamba Allah anakunyanyua daraja, usirudi nyuma. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa manabii pamoja na wema waliofuata na kuwatia wa mitume. Kwa hivyo kana yudha fi wasat albayt alharami wa huwa sabiru muhtasib hatta innahu kharaja ila ahli Taif wa daahum ila Allah tabaraka wa taala, akawalingania kwa Allah tabaraka wa taala, walakinnahum istahza'u bih, lakini wao walimfanyia istihzai. Istahza'u bih, walimfanyia istihzai, shere. Wasakhiru minhu, wakamfanyia dharau kubwa sana. Waja'alu yarmunahu, wakawa wanamrembea yeye bilhijara, kwa mawe, hata admu aqbahu, mpaka wakakimwaga damu, wakifanya kitoe damu kile kisigino chake waka nyuma tukavuja damu, wakamwaga damu kwenye kisigino chake. Falam yafiq illa wa huwa fi karni Thaalib, hakuzindukana mpaka yeye alifika katika karne Thaalib, eneo ile karne Thaalib. Thumma jaahu malakul jibal, kisha hapo ndo akamjia yule malaika aliyomiliki majabali. Yastadhinuhu, anamtaka ruhusa Mtume Muhammad sallama, an yutabiqa alaihim al-akhshabaini, awafunike wao kwa akhshabaini, yani jabalaini adhimaini, milima mikubwa miwili awafunike nayo. Faqala, akasema Mtume, la, Usifanye hivyo, acha acha. Inni la arju Allah, mimi nataraji kwa Allah tabaraka wa taala. Angalieni suna hii ndio ile ile kwa Nabii Yusuf, ndio ile ile kwa mitume wote. Yusuf pamoja na maudhi yote aliyofanyiwa, ndugu zake wanakuja waangamizwa, dua tukaombea dua na kawasamehe, na akasema au shetani nazaka baina bainakum, kachochea kwa mimi na kwenye basi, na hala kuambia wale huyu shetani nazaka baina bainakum, kachochea mimi na nyinyi, yakatokezea haya basi. Mtume anafanyiwa haya, anakuja malakul jabal, nipe amri mimi niwafunike hawa. Anasema la, usiwafunike, inni la arju Allah, mimi namtaraji zaidi Allah, la arju Allah, mimi wallahi namtarajia Allah, an yukhrija min aslabihim, atowe kupitia migongo yao hao, man yaabudu Allah, yule atakayemwabudu Allah peke yake, wala yushriku bihi shay'a, na ambaye hatoweza kumshirikisha Allah. Natarajia hilo sana. Fahadha sabrun ala amri llahi, hii ni subira kubwa sana kwa maagizo na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi na wewe, kakukera mtu, kakuudhi, nguvu ya kumfanya huna, ikaja pengine amri na agizo, tumfanye nini sisi? Hapo hapo shekhe, mmalize, kata shingo yake, fanya hivi. Wapi? Anakuja mtu tena, malak jibal, katumwa na Mola mtukufu, tuambie, lete amri, tufanye nini? Ni kipimo kwake. Ambia hapana, acha, mimi nataraji Allah tabaraka wa taala atatoa kupitia migongo yao yule ambaye anayemwabudu Allah tabaraka wa taala bas, na wala hamshirikishi. Waislamu, subira hiyo na mazingira magumu kama hayo ikitokezea, wewe unafikia kiwango hicho, unakuwa mwingi sana wa kusamehe, rahimu kwa watu, pamoja na mengi walikufanyia. Daraja hizo hawapati watu wengi mashekhe, wanapata wachache sana. Kuna kitu kwako kipo. Tusema alivyorudi Taif hakuchukua muda shekhe, Allah kampa rihla hawakupata wengine waliotangulia. Rihlatun adhima jiddan, safari ya kimaajabu kubwa sana, kutoka na mpaka sasa watu hawajafikia teknolojia hiyo, kutoa usafiri kutoka pale Maka mpaka Baitul Maqdis, kutoka pale kuelekea mbinguni, halafu watu akarudi sehemu tu ya usiku. We toa tu safari kutoka pale Maka mpaka Baitul Haram mpaka Baitul Maqdis pale tu basi, chukua masafa yalivyo na namna alivyosafiri yeye kutoka pale zake mbinguni arudi, katoka baada isha na rejea kabla swala alfajiri. Niambieni, nani aliyefikia teknolojia hivi sasa? Nani? Hakuna. Kapata zawadi hiyo. Muislamu haishi kwake. Kadhalika naf'al bil muhsinina, kadhalika najzil muhsinina, hivyo hivyo tuendelea kuwalipa wema, na kila anakeye ifuata nyayo kama hizo akapata mitihani, mfano sampuli ile, au angalau basi ajue kwamba akisubiri daraja yake ipo. Daraja amekwenda mbinguni, karudi. Kurudi safari kutoka Maka kuja Madina haikuchukua muda. Nguvu ya mamlaka, uongozi mkuu anachukua yeye, anaendesha ulimwengu. Huwezi kupata tu nafasi hiyo hivi hivi bwana, lazima mtainiwe. Leo sio sema tumetainiwa na tumefeli, hatustahiki, hatuna qualification za kufikia huko. Matusi, majigambo, majivuno, hata kusalitishiana kwa maadui, sisi tunafanyayo tumefeli. Islam, tuzinduke, tuwe makini sana. Wasabara sallallahu alaihi wasallam an masiyati llahi, na akasubiri mjumbe wa Allah kuhusiana kumwasi Allah tabaraka wa taala. Fakana akhsha an-nas lillahi wa atqahum lahu, akawa yeye anamuogopa Allah kuliko watu wote na anamcha Allah kuliko watu wote. Wasabara ala aqdari llahi, pia akasubiri juu ya qadari za Allah tabaraka wa taala kwake yeye katika huu ulimwengu kasubiri. Fakam udhiya fil jihadi fi sabilillahi wa fi ghairi dhalika, mara ngapi ameudhiwa katika jihadi Katika njia ya Allah, wa fi ghairi, katika mengine sio kwa, lakini mara ngapi ameudhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Wa kam hasal lahu min amradhin wa huwa sabirun muhtasib, ni mara ngapi yeye kapitia, yani kapata, imetokea kwake maradhi, hali ya kwa yeye mwenye kusubiri na huku akitaraji malipo kwa Allah. Karogwa mtume wa Allah, kafanyiwa marogo. Inashangaza sana Waislamu ambao wenyewe wanajinasibu wamesoma na wanamjua Mtume salama na wanampenda sana. Sisi kwa tunampenda sana, namjua. Halafu mtu anaugua, anapata maradhi ima kwa masu shayatini, sihiri na mfano kama huo, afu anathubutu kusema kwamba huyo hakuwa muumini wa kweli, Muislamu wa kweli bwana hafanyiwi marogo kama hayo, hazimishwi akili yake, hafanywi hivi, hapoozi, huyo hakuwa na daraja ya uchamungu wa kweli. Subhanallah, hadha qawlu yuqalu inda nas, maneno haya yanasemwa kwa watu. Ina maana ukisema hayo hakuwa mtume wa kweli yule. Subhanallah, kafanywa marogo huyo, karogwa na siri kampata, ikafunguliwa siri na agizo la Allah. Jibril anamtuma, nenda kwa mtume mwambie afanye hivi, kafanya vile, siri katoka, lakini kafanyiwa sihiri. Sasa ikiwa mtume kafanywa hivyo, maana yake nini? Wewe mwingine utaachwa. Sasa watu wanathubutu kusema hivyo. Ukiona mtu kafanyiwa hivyo, basi huyo hakuwa na ucha Mungu wa kweli bado. Hao ndio wao wanakataa njia hii, ndio maana sahihi hao si wako sahihi. Sivyo kabisa. Uislamu, dini haitazami kwa mtu kwa lemba alikuwa nalo au na vile alivyo. Dini inatazamwa kwa mujibu wa sheria ya Qur'ani na Sunna, si vile alivyo hali yake mtu. Mtume kasubiri, kapata maradhi, amesubiri na kitaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Lianala bidhalika darajatal sabirina, ili aweze kupata kwa subira hiyo daraja ya wale wenye kusubiri. Hakuna jingine. Falana fihi uswa, sisi kwake yeye tuna kigezo, ruwaza njema ni kwake yeye, hakuna pala pengine. Asikudanganye mtu aina yote, mtu asikubabaishe. Muangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utapata amani ndani ya nafsi yako. Ukishindwa hilo utakosa amani maishani mwako. Falana fihi uswa, sisi tunayo ruwaza njema, kigizo kwake yeye. Fal insanu yajibu alayhi an yasbira ala qadari llahi almu'lima, mwanadamu ni wajibu kwake yeye kusubiri kadari ya Allah kwake yeye, tena zile ambazo chungu zenye kuumiza, mitihani mikubwa, anatakiwa yeye asubiri, kama sabara rasul sallallahu alaihi wasallama, kama alivyosubiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naye aliambiwa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, subiri kama walivyosubiri wale ulul azmi minar rusuli. Yasbir wa yahtasib, anasubiri na huku anataraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ya'lamu, na anatambua annahu, ya kwamba ma min shay'in yusibuhu, hakuna chochote ambacho kitamsibu yeye, illa kafara Allahu bihi anhu khati'a, ila Allah tabaraka wa taala kwa hilo lilomsibu atamfutia makosa. Anatambua hivyo, kila limfikalo lenye majonzi na masikitiko mazito kwake yeye, basi ajua kwamba subira yake ni kufutiwa makosa yake na daraja kupanda. Hata shauka yushakuha, hata ule mwiba, basi mwiba ambao unatokezea ukakuchoma wewe ule mwiba, basi bado pia kwa kweli daraja kubwa. Hata shauka yushakuha, hata ule mwiba ambao unamdunga unamchoma mtu, basi pia ni daraja. Thumma idha ihtasaba al-ajra inda Allahi, kisha akasubiri na kutaraji malipo kwa Allah tabaraka wa taala. Wanawa bidhalika, akanuia kwa hilo, an yakuna hadha sabru, iwe hii subira linaili rif'ati darajati lahu, kupata cheo daraja kwa ajili yake yeye. Hasal lahu hadha, hili kwake yeye limetokea au limepatikana.
Kwa hiyo amepata cheo na daraja kubwa sana kwa sababu ya kusubiri mitihani mbalimbali iliyomkuta, na ilikuwa Allah anamnyanyua, anamthibitisha kwa viumbe kwamba huyu ndiye anayefaa. Kwa hiyo miongoni mwa vigezo na dalili za kumpata kwamba huyu kiongozi anatufaa, mumwangalie namna gani anasubiri kwa mitihani ambayo Mungu anamjaribu hapa duniani kupitia viumbe wake Allah au majanga tu mengine ya kawaida. Vipi anastiki, vipi anakuwa? Basi mkimwona mtu wa mazingira kama hayo, huyu haraka sana msifanye ajizi, msiharibu, mpeni nafasi. Kinyume chake manake mmeharibu. Idha usna al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mkimpa mtu ambaye siye, subirini kiyama, kwa maana maharibiko. Darasa yetu inshallah taala tutafika hapo leo, hatuwezi kuendelea hapo. Tukichukua maudhui hiyo itatulazimu tuchukue safari ndefu katika kuimalizia. Kwa hiyo tutafika hapo Islamu kwa leo. Tutaendelea tena darasa hii katika wiki inayokuja biidhnillahi tabaraka wa taala. Kikubwa ni mimi na wewe kuyafanyia kazi ambayo tumeyasoma, isiwe ni kusoma na kuacha kwenye vitabu, hakuna athari yoyote. Miongoni mwa athari kubwa na malipo makubwa mbele ya Allah ni wewe kujifunza alafu kafanya kazi. Na huu ndio mwenendo wa Mtume wetu Muhammad sallama, wa mwenendo wa watu wema waliotangulia katika dini hii tukufu ya Uislamu. Tufanye kama waliofanya, tutafanikiwa kama waliofanikiwa wao. Lakini ikiwa tukufanya kama waliofanya wao, basi si rahisi kuweza kufanikiwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.